From the heart and never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come on at
Sisi tuko hapa kwenye sherehe ya dada yetu Sofia. Mimi naitwa kwa jina la Mwajuma, kwa jina la maarufu Mama Kerene. Kwa dada Sofia Balala tuko hapa. Balala moleo. Balala juu.
Benu na muaemo. Ali ne mwana wa Batombwe bashina masako manileano. Amochoko njo wetomse a Sofia mwana wa Balala. Toleano a sherehe. Benu itabele sherehe.
Oye. Sherehe.
Toleo.
Toleo, toleo.
Twakaribisha bato bose ole ose oleano. Iri yose mzima bacho yano bacho mwana sherehe ya wetomse a omobochi wa Sofia byaombe mwana wa Balala. Male yano tayari. Nama oo tomo alanga nama selapia tomo alanga.
Ine ulane china nikyobo chibwa shaona mama Seve. Tole yano sherehe yawe to mwana wa Balala bamwicho wake na wane mlome achokonjwa na mkyungu na mujungu. Ibi tole yano twakaribisha ba mama bose bale karibu neto bashene tosambelilanda letole nelo ano. Twamukaribisha karibuni karibuni.
Ne bebe.
Bashibwa.
Nianje Aline Adela ni mwishi iri tekyo sherehe ya wane molo amo choko njona nkiongo na bino tole motea tomotea mapishi ete momona nyama chino ano chike ela ndeu chino ano tomo alanga na nyama ingeno tomotea tomukaribisha benu bosi olio sio shiungwe uru icho ale tayari twakaribishewe. Karibu.
Mimi jina langu ni Ekiochimari, nile mwamba wa Balala nile lala Watanga
Na mimi niko Mtombwe.
'Cause when you're in my arms, I understand we don't have a voice. When our hearts make the choices, there's no plan. It's not in our hands. Love doesn't ask why. Speaks from the heart.
Okay, kwa majina naitwa Sofia Byaombe, niko mtoto wa Byaombe Abikiamwale. Nafurahi sana siku ya leo kuja kuniwekea mahali katika familia ya bwana wangu, na nashukuru wale wote ambao waliofika siku ya leo kuja kunisapoti. And nafurahi sana kwa familia yangu, baba yangu na mama yangu kwa kunikuza vizuri mpaka nimefika mahali kama na hapa kuja kuwekewa mahali. Muzidi kuniombea kwa sababu ndo hivi ndo naanza maisha. Mungu aweze kunisaidia ili tuweze kuishi mimi na mume wangu vizuri, kusikuwe tatizo lolote lile. And nashukuru sana Wabondo wa Iri walivyokuja kunisupport mimi na familia yangu. Nashukuru pia wajomba zangu, wa anti zangu walivyokuja kunisupporti. Ushauri kwa wafia wenzangu, muzidi tu kutulia manyumbani, na natumainia mtaweza kupata mabwana ambao watakuja kuwaoa nanyi pia ya hivyo.
And never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come all at once. A whisper from a distance. Now I can feel what you're afraid to say. If you give your soul to me, when you give too much away, but we can let this moment pass This chance or expect any answers. We can try. Maybe we can try. Doesn't ask you why. It never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come all at once, a whisper from a distance. So let's take what we found and wrap it round us. Love doesn't ask you why. It speaks from the heart. Don't you know? Don't you know that love? Love doesn't ask you why. And never explains. Don't you know that love doesn't think twice?
Oh yeah.
You should get a laser pointer.
That's cool. Eventually.
One way to find out.
He's gotta go laser pointer.
In Philly.
Yeah. It ruins our dogs.
I've seen him.
Like if you do that with Groot, Groot will be looking for that thing for like 6 hours.
I've seen it.
Yeah. Oh yeah, I'm sure you have. He's just like, where'd it go?
4th of July, I think.
Yeah.
Entire seems to be.
He doesn't give up on it.
Like fluid white
I got him in trouble because I started playing it with it, and then he was too excited.
Yeah, right. He's like, well, he focuses in on that. He can't.
Do you get paid for that?
If you do the laser pointer with Groot, I mean, he'll be looking for that thing for 6 hours. He's like, what was that? I don't know.
So if you guys are there, we'll meet up with you guys.
We are there.
Very fun.
I'm just thinking through the calendar right now.
Be good experience.
We were just up for the ice festival. It was so weird. It was really fun. I mean, I've never seen anything quite. I mean, they really had ice.
And this is like the first time that they've gotten to do it in a while, right?
Yeah, it is.
Yeah, 'cause like the
I know we missed last year. Yeah, no, one year we went, it was just like slush. And the ice castle was like cardboard.
So you don't
It was very, very cool. It was the first time I've been out on the lake on the ice.
Yes.
But that was only a few weeks ago, and now it's all
Lake Erie's already, it's not frozen anymore. Like certain parts are not frozen anymore.
Not at all. And I was famous today. It was interesting. Almost like it had waves and it was fog. And there was like nothing. Well, I shouldn't be surprised. There's like nothing there. I wonder how those businesses survive without year-round.
So you're not gonna be making
'Cause when you're in my arms, I understand. We don't have a voice when our hearts make the choices. There's no plan. It's not in our hands. Love doesn't ask why. Speaks from the heart and never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come all at once, a whisper from a distance. Now I can feel what you're.
Okay, Sofia, kama vile marafiki zako, kivyangu mimi nakutakia ndoa njema, uwe mke bora, usiwe bora mke, bali ukuwe mke bora na mke mwema. Na kama vile Biblia inavyosema, umheshimu mume wako Na kumtii. Yeah. Na nina imani kwamba ukimheshimu na kumtii naye pia atakupenda kama vile Biblia inavyosema. Yeah, nakutakia maisha mazuri ya ndoa, na kutakia ndoa nzuri na ndoa njema. Kwa majina naitwa Claudine. Yes, kwa majina naitwa Claudine na Sofia hapa ni rafiki yangu, ni mwanakwaya mwenzangu na yeah, nilikuja hapa kwa ajili ya kumtakia ndoa njema. Mungu abariki ndoa yako.
Kwa majina naitwa Mari, mimi ni rafiki yake ya Sofia. Unajua Sofia tumekuwa marafiki, yani tumejuana since high school na weni tuko yani huko mwana kwaya mwenzangu, so nimekuja hapa kutakia ndoa njema kikweli. Na mimi nafurahi juu yako. Nakutakia yani uitunze ndoa yako mzuri, kwa sababu hata nakuwa nasikia neno anakuwa anasema kuwa mwanamke mpumbavu anakuwa anaivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. So mimi nakutakia ndoa njema, ukaijenge ndoa yako, usiivunje kwa mikono yako bali uijenge pia. Nakutakia ndoa njema. Yani na furaha sana kwa ajili yako Sofia. Najua atakula kwenye unaenda utakuwa tunakutana. Nakutakia yani all the best, uzae watoto yani. Hata vile jinsi vile ninavyosema kwa yani uzae ujaze dunia mama. Nakutakia ndoa njema Sofia. Yani hata sijui niseme nini, yani nina furaha juu yako Sofia. Na si marafiki zako tunakutakia, yani tunakuwish all the best na tunakupenda sana, ndio maana tuko hapa katika siku yako ya siku ya leo. Na umheshimu mume wako Sofia. Najua mie sijaolewa wala sijui kitu chochote kuhusu ndoa, lakini naweza tu nikakutakia yani nikutie moyo ukampende mume wako, ukamheshimu na kumtii kwa kila kitu kizuri. Ni hayo tu ambayo niko nayo kwa ajili yako Sofia. Nakupenda sana, nakutakia ndoa njema.
Kwa majina naitwa Florence. I wish you all the best. Happy marriage. Kila kitu kikwetu poa na tunafurahi, we are so proud of you. Gisi na unaolewa au ku get pregnant before marriage. So tumefurahia umeolewa kwa njia ya halali. Umetufurahisha kikundi.
Tunashukuru Mungu sana kwa hatua ya leo lekia kutolea mali. Tunashukuru wabondo wote wenyewe walijumulika na sie leo. Tunashukuru familia yote kwa ndugu, kwa ngambo yetu na kwa wajomba wote ambao wenyewe walifika leo. Sofia mdogo wangu, tunashukuru sana kwa jambo yenyewe lilitokea leo. Uliheshimisha familia na we mwenyewe. Mimi kinye nitakushauria. Mimi tuseme mimi sijawahi kuolewa na sijui mambo ya ndoa, lakini mimi nitakushauria uende uishi na mume wako kwa amani, umuheshimu mume wako, usimdharau eti unamchukulia poa, hapana. Kenye mume wako anasema ndio kenye utafanya. Najua sie asili yetu ya Kibembe tulifundishwa kuheshimisha waume zetu. Na umfanye mume wako afurahie kuoa kwa Bembe na atume rafiki zake nao waje waoe kwenye kabila yetu ili waje wanufaike, tuwe na wapa wengi huko. Na mimi kinye tu nakwambia uende uishi vizuri na mume wako, mpendane. Ndoa ni maelewano, wewe na mume wako. Ukikuwa na kitu kile kinakukasirisha useme, yani usianze kutia vitu kuroho. Na kingine usiache ibada. Tunaona wewe ulikuwa mwenye kwaya na hiyo familia yenyewe unataka anza enda kwanza na mume wako, nao wanaonekana ni Wakristo. Na cha kwanza unapaswa umweke Mungu mbele ya mambo yote. Yaani kila jambo mshirikishe Mungu, hicho ndio kenye mimi nitakwambia. Na chengine ukuwe na upendo na familia yenyewe unaenda kutana nayo huko, yani ukuwe mkarimu, usikuwe mtu wa kisirani kisirani kama vile kukaripia watu. Na cha kumalizia nakuomba asante sana, yani asante sana kwa kuheshimisha familia. Uliona watu wote wenyewe walifika leo ilikuwa ni kwa sababu yako. Yani tunaomba asante sana kwa hilo. Yani mwakole sana mambo moto alonu suku, yani uheshimisha familia yose. Hivi hivi.
Au wageni katika nyumba yetu.
We are excited to receive these visitors in our home.
Tuseme tumeanza na msamaha kwa sababu muda tuliotanguliza kupanga umechelewa kidogo kulingana na taratibu za kusubiria mkalimani wetu.
We want to start by apologizing as for the delay, as things did not go as we planned for things to go.
Kwa hiyo tunaomba msamaha sana kwa baraza mzima la wageni wetu.
So for that, as our guest, we want to really apologize for that.
Kwa niaba ya familia tunasema sisi tuko tayari kusikiliza maneno au ongezi lolote kutoka kwenu.
On behalf of the family, we want to say that we are ready to listen to you and to listen to what you want to talk to us about.
Karibu sana.
Feel free.
Well, I'm Brad Johnson, Ryan's father.
Anasema anaitwa Brad Johnson, ndio mkubwa wake ya Brian.
This is my wife, Anita.
Na mke wake Anita anaishi hapa.
Don't you introduce everybody?
Should I go around the room?
Or just say children, cousins.
Okay. This is my daughter,
Sema ndio mtoto wake mwanamke yuko pale.
Zammy. My daughter, Stephanie.
Mtoto wake mwingine mwanamke Stephanie.
Do I have any other kids here?
We can just go around the room.
Okay, we'll just go around. My sister-in-law, Mary Frances.
I belong to him.
This is my brother, Dan.
Ana mke wake hapa, dada yake hapa Mary Francis na bwana wake Dana anaikaa hapa.
Karibu sana.
My mother-in-law and father-in-law.
Father-in-law or uncle, great uncle.
Anasema wale wawili ndio bako yake.
Don't confuse.
Anita's brother, Tim.
Sema bwana ndugu yake ya mke wake Anita ndio Tim mwenyewe anaikaa pale.
My niece, Jenny Lee.
Anasema ule
And her
Tena.
ni ndugu wake anaikaa pale.
and Dan.
Ule mwingine anaitwa Dan.
And Anita's brother, Lee,
Sema ndugu yake Anita mwingine anaitwa Lee,
who is Jenny Lee's father and Leah's father.
mwenyewe ndio baba yake wale wanawake wawili wanaikaa pale.
And Lori is Lee's wife.
Huyo Lori ndio mke wake ya Lee mwenyewe anaikaa pale.
And Meryl is Tim's wife.
Na huyo Meryl ndio bwana yake ya Tim mwenyewe anaikaa pale.
And Jason is their son.
Na huyo Jason ndio mtoto wao mwanaume.
This is just some of us.
And yeah.
And Dan is your brother.
Anasema hawa ni wamoya, ni wamoya katikati yao.
Yeah, this is my brother.
Kwa niaba ya familia tunasema tumefurahi sana kuwaona na kusikia majina.
On behalf of the family, we want to say that we are really excited and it's great to hear everyone's names.
Furahi kwa kupiga mikono wanafamilia kupokea wageni wetu.
Thank you for inviting us to your home.
Sema asante kwa kualika kwa nyumba yenu.
Asante sana.
Thank you.
Basi tuko hapa kwa niaba ya kusikiliza kama tulivyosema.
We're here because we are ready to hear from you.
Asante sana. Kwa niaba ya familia na asili ya mila,
On behalf of the family and according to our culture,
tutafanya hatua kama hii.
this is a step that we're going to take now.
Mtoto wetu alituambia anayeitwa kwa jina la Sofia
Our daughter, whose name is Sophia,
ya kwamba mimi baba nimepata mchumba,
she told us that she had a fiance.
na tuliona ni jambo njema la furaha na lenye matumaini mbele ya safari yao ya katika dunia hii tulionayo.
We thought that it was great news. It was something that was very hopeful, and because they have plans for the future.
Kwa hiyo tulikubali hilo ombi
So because of that, we accepted her request.
na ikawa mpaka imefikia taratibu za kupanga familia mbili kukutana kwa nyuso kwa nyuso gisi tumekutana kwa siku ya leo.
That's why we got to the point where we have been able to unite two families to meet here today.
Basi tunayo furaha kubwa tena sana.
And we are really, really excited about that.
Na kawaida ya mila na desturi kama sisi,
According to our cultures and customs,
tutawatenga mabinti wawili watatu,
we're going to have maybe two or three ladies,
kwa sababu hapa tuna mabinti wengi,
because here we have multiple women.
Alafu atafanya hatua za kumchagua au kuhakikisha ya kwamba katika mabinti yao au watoto wetu ni nani aliyeongea naye na kukubaliana kufanya hatua kama hii imekusanisha familia mbili.
So he's among those women, he's going to have to choose one to confirm for which woman he came here for today.
Kwa hiyo hilo italeta furaha sote kwa familia mbili na kuhakikisha kwamba ni kweli walionyesha alama ya mapendo, isipokuwa kwamba sio ya kupapasana barabarani.
So this is going to be exciting to all of us because he's going to confirm to us who he came for, and we're going to know that he meant to come for that one.
Na hilo ni jambo njema tu na la furaha, sio la kubabaisha wala halileti tabu. Ni taratibu za mila, kwa sababu watoto ni wengi, wanaweza akasema kwamba nimepata mchumba, kumbe amedanganya. Lakini kama mchumba amehakikisha mbele za baraza ya familia mbili, niliyemchagua ndio ni huyu, italeta furaha na matumaini ya kwamba mtoto alichaguliwa na huyu.
So this should not be something that can be problematic. This is something that to excite all of us. It's something that to make all of us happy. Because since our daughter told us that he had a fiance, we want his fiance to be able to pick him out of the other women that are going to be here, for him to confirm that what our daughter said was actually true.
Basi tutafanya hatua hiyo kabla hatujaendelea na mambo mengine.
So that's the step that we're going to take now before we go further.
Baba, jisikie huru. Asante.
So ataenda kule juu ama
No.
Atakuja.
watakuja bote bote pamoja.
Yule binti atakuya hapa. No, kutakuya mmoja mmoja, yeye atatuambia mwenyewe alisema naye.
So they are going to be bringing them one by one, and he's going to have to confirm which one it is out of those women.
Which one?
Asante. Uche basi.
Obe.
Kwa kuambia sasa bale benokia kule apite hapa asimame mbele yake.
Yeah. Yo fa tabili bimo vitu vya nani? Ano bino itana tubyangene tu awele nani.
Tawela ano bino itana. Ale wamona no sakobola iyo no eh auto.
Ndio mama. Iwa mona wakati ajibula
Kuba kubolo amona iyo no butu. Amona auto unge iyo no saka kutusheta
kasi mimi mama batu.
Uchomu.
You gotta stand.
Asikale chini, asimame wewe.
Mwambie asimame, mume asimame.
Bo kwa hiyo bamu Brian asimame, Brian okay stand.
Okay, tunatasema. Okay.
Brian, stand up.
Simama. Oh.
Amfunule hiyo kitambala atuambie kama njoo huyo mwenyewe.
Hapa baraza tusikilizane. Samahani kidogo tusikilizane. Kwa niaba ya familia zote mbili kuna swali la kuuliza Brian.
Brian.
On behalf of both families, there's a question to ask Ryan.
Tutamuuliza swali hili hapa.
Atamfunula huyo dada.
Utamfunua hii nguo alafu atatuambia ni mchumba huyu aliyemfata.
Kama ndio huyu mwanafata.
Kama si yeye basi atatuambia hapana. Huyo atatoka, mwingine atakuja.
We are going to ask.
Mpaka tuhakikishie ni nani aliyemchagua.
So we are going to ask him to remove the cloth to then confirm if this is the woman that he came here to look for or not. If this is not the one, then the next one will come for him to confirm.
Okay. Karibu funua.
Go ahead. You can remove the cloth.
Yeah.
Yes.
No?
Ashamfunua ilikuwa aende na
Mwingine aongee na kikwembe. Mwingine akiwa na kikwembe. Mulete wengine.
Ongea
Mulushe kwanza, mulushe nasenga mulushe kwanza.
Batangulusha onge wa ete kwanza ole wa kweli kweli mwa shicho nini awika na katela unundi boke ali.
Aseme kama sio huyu alete tiketi twende Goma.
Apendeza, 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 eh.
Mama, geuka hivi mama, wake hivyo hivyo, simama hapo. Simama ndugu Brian.
You can go ahead.
Funua.
This is not the one. Sio yeye.
Kama sio huyo,
Okay, asante. Kuna taratibu za mila na desturi.
So according to our culture and customs,
Wawili umeshafunua, umesema si huyu.
You have removed the cloth from two women and you've said that they are not the ones.
Basi kutakuja akina mama mmoja ataongea kwa hili ambapo limepitika hapa, ni taratibu za mila na desturi.
So one of our mothers here, one of them is going to talk briefly about what just took place.
Kunabakia mmoja tu.
So there's one more woman who is going to come.
Na huyo mmoja yuko mbali.
So that one woman is very far.
Kwa hali za mila na desturi,
The way we do in our culture,
kuna mama ambaye ataongea sasa hivi hapa, nauli yake ya kumfikisha hapa itakuwa ngapi?
There's one lady who's going to...
Mama.
Okay, so one lady is going to say briefly, because that one lady, one woman who is remaining, what they're supposed to bring is really far. So they're gonna have to ask for something to use to buy the tickets to go and bring that last lady here.
Sasa kama huyu sio yeye, ule mwenye uko nafikiria iko mbali, iko Goma. In Africa.
So if this is not the one that you're expecting, the one that you're waiting for is really far, is in Goma, back in Africa.
Na tunapenda tubebe airplane nani? Ndege, tunapenda tubebe ndege.
So we have to fly, we have to get a plane and fly.
Kwa hiyo tuna need ticket ya kwenda kumubeba.
So we need to buy a ticket for us to be able to go and collect her and bring her.
Na iko ticket ya mingi ni Spirit Airline. Ndio tutabeba ya cheaper.
So it's not gonna be an expensive ticket. We're gonna use Spirit Airlines, so it's not gonna be very expensive.
Bas. Atuambie twende mbebe.
So that's it. Now you can give us, then we can go and bring her.
Atupatie ticket.
Naye atapokea, mwenye mnapokea.
Yeah. Tutaangalia kama inaenea.
So after you give, they're going to estimate to see if it's enough or not.
She want cheaper flight.
Hata kuutu lakini
Molu wake machi oro babosenga.
Anasema nani? Spirit. Anasema nani? Mpaka pesa.
Njoo muya huyu hivi. Unaanza mshusha. Olembwa.
Ile kiwanza ya nani iko wapi? Ile.
Kwenye tutaishia.
Kaolewe mama, mwende mnaimba.
Mwache acha nipite mbele yako. Mufunike sasa.
Lakini nikuolewa
Angalia mautalo yake
Ningekusaidia lakini nikuolewa nenda.
Ndo naangalia mautalo yako sana.
Ningekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa nenda ukaolewe. Kaolewe
They do not have enough to get them here, so they need more for us, for them to be able to bring her here.
Pittsburgh iri.
Yeah. Thank you. Inawaka hapa. Mukuye sasa.
Zima naye kwanza wamekalisha kiti, sogea mbele.
So kalula
Nenda umgeuze, nenda ukamgeuze.
amgeuze. Ageukie kwa okay, sawa.
Ageukie. Okay, asikale chini.
Geukia kwa mume.
Hapana, ageukie, mgeuze huku kwa mume.
Huku kwenye kuko mume huku.
Eh.
Usifunue.
Acha bwana wako akuvule pia akutoshe kitambaa.
No, ageuke hivi juu ya mia kamera. Geuka tu.
Okay, Brian, sure.
Okay.
Look mwamka lola, ule ukalola kilome ushuma tu ya wena
Brian wimana amushuti we.
Okay, Brian, go ahead. Lola tocha ni bo na tende bu ula tu iye we amba bile.
Mbo. Asante. Kwa niaba ya familia pande zote mbili tunatoa maswali.
So on behalf of both families, as we are asking,
Mimi nitaanza na mzazi wa Brian, naye atauliza kama nilivyouliza.
I'm going to start, and then I'm going to ask Ryan's dad to also ask the questions after me.
Ndugu Brian, ni huyu kweli uliyemchagua?
So Ryan, is it really this one that you chose?
Yes.
Ndio.
Twende na makofi kwa jumla familia. Swali litaenda tena kwa mzee wa Brian, atauliza Sofia.
So Ryan's dad, it's your turn to ask Sophia the same question.
Ni ile ile tu, je?
Okay, Sophia, is this the one that you choose?
Sophia, njoo umeona chagua?
Twende mikofi kwa familia.
Ndio.
Asante sana.
Thank you so much.
Basi hatua yatafata, tutabadilisha mama tena atakuja hapa. Brian na Sofia watakaa kwenye hivi viti viwili.
We're going to ask you to move over here. That way they can sit next to each other. Them two.
Mama
So if you can just occupy this seat.
Brian, Sofia. Asante sana. Kwa niaba ya familia tunasema kwamba alichokisema mtoto
Thank you so much. On behalf of the family, we realize that what our daughter said,
limeonyesha kweli kweli Brian alimpenda ni Sofia.
they have been able to prove that really Ryan loved Sophia in our family.
Sofia imeonyesha kweli naye alimpenda ni Brian.
They have also proved that Sophia also, the person she loves is Ryan.
Tushe sani lole sani lole.
Basi ni muda wa kuwakaribisha
So this is the time that we welcome you again.
na kulitimiza lile ambapo mlilolileta na kujadiliana kwa ajili ya Sofia.
We welcome you now to go ahead and accomplish the thing for which you came here today.
Na mila na desturi
According to our culture,
tunaita bakuli sani,
we bring a bowl.
litawekwa mezani
They'll put the bowl on the table.
na mzee wa Brian atakapoingia kwenye maneno,
And when Ryan's dad will start speaking,
kile ambacho kilikubaliana au ambacho umetuletea kwa sababu kwa ajili ya familia ya Sofia,
On about what was agreed upon to bring to Sophia's family.
Unaopelelo. Unaopelelo?
Basi hicho kitawekwa ndani ya hiyo sahani,
Unaopelelo? Mpatie simu, mpatie.
That's what will be deposited in the bowl that we'll put on the table.
Aseme na wewe.
alafu tutaipokea kwa furaha na vigeregere.
And we're going to receive that with a lot of excitement and a lot of
Balete sahani, bale batie.
enjoyment.
Isha kuwa hapa.
Asante sana.
Thank you so much.
I think Ryan does. Yeah. Okay, I think Ryan has agreed on this amount and that he has something with him.
Nafikiria kwamba Ryan ashakubali tayari yenye iliombwa na eko nayo yeye mwenyewe.
Asante sana.
Thank you.
Ataonesha ishara ya kwamba familia, kwa niaba ya familia, Brian atampa baba hiki alichonacho, baba atakiweka kwenye sahani, kanuni ya mila na desturi.
Apatie baba yake, apatie baba yake.
So culturally, the father or the person representing the family is the one who does do the gesture of giving what was agreed upon to the family of the woman. So Ryan can go ahead and give it to his father, and then his father can go ahead and deposit in the bowl that's on the table.
Kwa sababu hiyo Brian ni mtoto
Because Ryan is a child,
na inayesema naye si Brian, nasema na baba wa Brian.
so the one I'm communicating to now, I'm not communicating directly to Ryan, I'm communicating with Ryan's father.
Right.
Hiyo ndo mila na desturi ya kwetu sisi.
That's what we do culturally.
Okay.
Asante sana Brian kwa kusikiliza hilo.
So please go ahead.
Okay. So I really don't know how much he agreed to.
No, wewe tumbukiza tu mle mlango.
Wewe weka tu kwenye sahani, si kwamba mpaka uhesabu.
Doesn't matter.
So you don't have to open it, you don't have to count it, you just have to deposit it in the bowl that's here.
Yep.
Just put it in the bowl.
Twende makofi na vigelegele. Na kwa kuonyesha ishara la mila na desturi, tunarudilia tena makofi ya kimila sasa sisi kwa sisi. Nyinyi mtakaa kimya, alafu sisi tutaenda na makofi ya mila na desturi.
Bado kwanza wangali wana nani?
Makofi ya mila na desturi ni haya.
So apart from the clapping that we just did, we are going to do another celebration that we do culturally.
Tutashuka hivi, alafu tutakuja tunapanda.
We're going to start low like this, and then we go higher.
1, 2, 3, makofi na vigelegele.
Sasa Sofia ikiwa sultani aina nani achukua watu wachanga Sofia.
Sasa tunaenda na swali moja.
Now we have one more question.
Sofia, ni muda wa kupokea kilichotoka katika mikono ya familia ya Brian.
Now, Sophia, it's time for you to receive what has been presented to us from Ryan's family.
Kweli umekubali kulipokea hilo?
Do you agree to receive the present from Ryan's family?
Basi kama umekubali
Ndio.
Ye Sofia abebe ile sana.
kulipokea, wewe Sofia ndo utaleta hiyo bakuli ulifikishe hapa nilipo.
So if you agree and you want to accept it, you are the one who's going to grab the ball and bring it to me.
Okay, umekaribishwa.
Go ahead.
Na atakapoleta zawadi hiyo tutapiga tena mikono kwa shangwe na vigelegele. Basi tumeshukuru
We are very thankful.
na
Neno la mwisho tutaongea na Brian.
tuna neno la mwisho la kuongea na Brian.
There are some last words that we're going to discuss with Ryan,
Na sisi mila na desturi,
because culturally,
mgeni kama mgeni
As visitors,
Sitaendelea kusema neno lingine kabla sijatoa maji, tunaita mu lugha za asili maji au maandalizi kidogo ambayo tumeandaa kwa sababu kwa ajili ya wageni.
So culturally, I cannot keep talking if we haven't presented to you the few things that we have prepared for you.
Kwa hiyo tukae, tuvumilie kwa amani na furaha, tutakuja kuongelea mambo mengine baadaye.
So let's relax and have a good time. We are going to continue our talks after.
Labda neno la mwisho tu.
Just to add a little bit from that, on top of that.
Tulikuwa tunapenda Brian amwangalie kwanza Sofia mzuri sana kusura
We want Ryan to look at Sophia really good.
na atuambie kama yuko anamuona na cicatrice gani kusura.
If Ryan can look at Sophia really good and tell us if he sees Sophia with any scars or any scratch, any scars or any scratch on her face.
Scratch. She's perfect.
Hapana, iko perfect.
Haona kitu. Sasa kwa hiyo familia ya Sofia
So from Sophia's family,
tunaweza kuumia sana
we can be really hurt.
tukisikia kwamba Sofia anakia analia kwamba Brian amemvimbisha sura.
We will be really hurt if we hear at any point from Sophia that Ryan gave her a black eye or he punched her in the face or something.
Tunaweza kuumia sana
We would be really hurt
tukisikia sema Sofia meno mbili ilikuwa inatoka mkinywa.
if we hear from Sophia that she lost two of her teeth.
Hicho kitu tunapenda kumwambia Brian kinaweza kutuumiza sana, tuweze kusikia mzuri.
So we want to make it clear to Ryan that that would be something that would really hurt us.
Kwa hiyo tatizo yoyote ambayo utaona kwa Sofia,
So we want to tell you that every problem, any problem that you will see with Sophia,
amemorize hii nani area hii, angalia hiyo mzuri.
they want you to memorize and know this place very well.
Kuya ulete ripoti kwamba Sofia amefanya hivi.
That way you'll be able to bring any report that you will have about Sophia.
Sisi tutakuwa na good time ya kukala na mtoto wetu na kumwambia gisi anapashwa kukala kwako.
We are always going to have time to talk to our daughter and advise her how she's supposed to live with you.
Ubaya wote we utaona kwa Sofia, njoo utuone sisi wazazi wa Sofia.
Any issue that you will have with Sophia, feel free to come to us as parents and discuss these things with us.
Lakini kuanza kumvimbisha sura bila kutuona, hatutasikia vizuri hicho kitu.
However, messing up her face without coming to see us is not something that will please us.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa tu ni shauri mzuri.
So that was just a small advice.
Tunazungumza kwa mtoto wetu Sofia.
We want to tell our daughter Sophia something.
Sofia, huyo ni mume wako,
Sophia, this is your husband.
unapaswa kumheshimu.
You have to respect him.
Na kacha yetu sisi
According to our culture,
hatukuagi na kusema kwamba hii ni ya mwanaume, hii ni ya mwanamke,
we don't share things to say this is what the husband is going to do and this is what the wife is going to do.
kwa sababu sisi tunaheshimu ndoa
Because we have a lot of respect for marriage.
na tunajua mke na mume ni mwili, ni mwili umoja.
And we know that husband and wife become one thing.
Kwa hiyo Sofia, ujue kama unasikiaga maumivu kumwili,
Now, Sophia, you have to understand that if you can feel pain in your body,
ujue kwamba na Brian na yeye vile vile na yeye anasikia maumivu.
you have to also understand that also Ryan can also feel pain in his body.
Kwa hiyo na wewe shida yoyote ile,
So, same thing to you, any problem
hapana kuanza kuchukua uamuzi wako peke yako.
that you have, you shouldn't just take your own decision.
Chochote kile kenye unataka kuamua,
Anything that you would like to decide on,
mshirikishe Brian.
you have to discuss it with Ryan.
Na Brian akikataa usifanye hivyo, acha.
And if he tells you to not do such thing, you have to stop.
Usilazimishe kusema nitafanya tu.
You should not just go ahead and force yourself to do it.
Kizuri ambacho Brian atakwambia
Any good thing that Ryan would tell you to do,
unatakiwa ukifanye.
you have to do it.
Na kile ambacho unaona ni kibaya ambacho Brian anakuforce ufanye,
And anything that will be bad that Ryan would force you to do,
Familia ya Brian uko nayo, unatakiwa uwashirikishe.
You know Ryan's family, you can discuss these things with them.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you. May God bless you.
Na samahani kidogo niliweke ili wazi kwenye baraza ya familia mbili.
I want to clarify something.
Ipo siku yawezekana mnaweza mkaingia tena kwa nyumba ya Congolese mwingine au Mwafrika mwingine ambaye atafanya vya utofauti na hili kulipokea hili sahani utofauti.
It's possible that someday you find yourself in another African or another Congolese home where they might do things slightly different from how we did today.
Ya, nataka niwape hili mila na desturi. Hii sahani tumeona muda ni kwamba unaweza ukawa mrefu sana, lakini sahani hii siwezi nikaipeleka gisi ilivyo. Ningeanza moja kwa moja mimi kuhesabu hizi pesa ambapo nihakikishe Brian ameleta nini kwenye hili sahani. Hiyo ni mila na desturi ya kwetu.
It's just because we wanted to win time. Otherwise, the way we do things culturally, I would have had to count everything that inside here to make sure that I see exactly what Ryan has brought to us.
Nisije nikapeleka bakuli hili alafu baadaye huko imeonekana kwamba bakuli ilikuwa sio halali.
So without taking it back there and then realize that everything is not exactly as it was supposed to be.
Lakini kwa sababu tumelipokea kwa furaha na amani ya kwamba Brian na familia kubwa hii kuna uaminifu na uhakika nilichokipokea kipo sahihi kwenye hii sahani, ndio maana nimeipeleka.
Bobe. Tabana mshento. Kibambo kila ndio bora ibibwa njo mwabo na bale balila
Yeah, but I've received it and accepted it because I know that Ryan and the entire family here, we have trust in you. That's why we have accepted this, just the way you brought it to us.
Asante sana.
Thank you. Thanks a lot.
Basi tuvumilie kwa dakika chache kwa ajili ya kupata chakula. Nitaongea baada ya kupata chakula.
So I would like to ask you to just relax for a little bit, and that way we can have some food, and then we can continue the discussions after having our food.
Hiyo ni mila na desturi.
That's how we're supposed to do it culturally.
Asante sana. Okay.
Thanks a lot.
Love doesn't ask why, speaks from the heart and never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come on at once, a whisper from a distance. Don't ask me if this feeling's right or wrong. It doesn't have to make much sense. It just has to be this strong. 'Cause when you're in my arms, I understand. We don't have a voice. When our hearts make the choices, there's no plan. It's not in our hands. Love doesn't ask why. Speaks from the heart and never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come on at once, a whisper from a distance.
Your soul to me when you give too much away. But we can't let this moment pass us by. Can't question this chance or expect any answers. We can try. Maybe we can try. Does it ask you why? It never explains. Don't you know that love doesn't think twice? It can come all at once, a whisper from a distance. So let's take what we found and wrap it round us. Love doesn't ask you why. It speaks from the heart. Don't you know? Don't you know that love doesn't ask you why? And never explains. Don't you know that love doesn't think twice? Love doesn't ask you why.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name, I knew everything had changed. Because of you, I felt my life would be complete. Oh, baby, I need you for the rest of my life, girl. I need you to make everything right, girl. I love you, and I'll never deny that I need you. Nothing matters but you, my love, and only God above could be the one to know exactly how I feel. I could die in your arms right now, knowing that you somehow would take my soul and keep it deep inside your heart. Oh, baby, I need you for the rest of my life, girl. I need you to make everything right, girl. I love you, and I'll never deny that I need you. Girl, your love to me feels just like magic. When you smile, you have total control. You have power like nothing I've felt before. I've let all of my feelings show, 'cause I want you to know that I need you.
Love you. Oh, I need you.
Mama, you gave life to me, turned a baby into a lady. And Mama, all you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Oh, goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Mama, you gave love to me, turned a young one into a woman. And Mama, all I ever needed was a guarantee of you loving me. 'Cause I know.
Have another brief discussion.
Cha kwanza ni kwamba tumeshukuru sana
The first thing is we are very thankful.
kuona tumefika kwenye hatua hii dakika za mwisho.
We are thankful to be at this step where we are at, as we are heading towards the end.
Tuseme Mungu ni mwema kwa sababu ametuwezesha hivi.
We said God is good because He has made this possible.
Na tumetaka tuoneshe mila na desturi kama vile tulivyoanza ya kwamba tutaenda katika mila na desturi.
So we want to continue to express our culture like we said from the beginning that we're going to do things the way we do it culturally.
Mila ya kwetu, mtu akija kuoa
According to our culture, when someone comes to marry from your house,
kuna chakula chake maalum
there is a specific food that you're supposed to give them.
ambacho kinatengwa kwa yeye kupewa baada ya chakula kile ambacho atakachokitumia,
So there's a specific food that we put aside to give to that person apart from the food that they are going to have together when they are visiting.
kuonesha heshima ya kwamba ulichokileta kwangu au kwetu wanafamilia tumekipokea kwa amani na furaha.
To show that we have accepted with a lot of joy what you have brought to us and to show value in that.
Basi nitaonesha ishara hii.
So I'm going to do this with this symbol.
Hii nimetoa mbuzi thamani ya $400
So this is like we're giving him a goat of the value of $400
kwa niaba ya familia,
on behalf of the family.
na hii kuku
And this chicken
ina ishara ya kuonesha kwamba tumemkubali Brian katika nyumba hii na mzazi wa Brian katika nyumba hii kuwa na urafiki wa upamoja kwa ajili ya watoto wawili.
is a symbol that symbolizes the fact that we have accepted Ryan and Ryan's family. We have accepted them as they come to marry our daughter.
Basi hii nitampoteza baba wa Brian kwa sababu Brian kama alikuja na marafiki zake hapa walitumia chakula cha kawaida, lakini hii tuko wazazi wawili ndo tumekutana.
So this one I'm going to give it directly to Ryan's parent, because Ryan has come here before with his friend and he had food that time. But right now I'm going to give it directly to Ryan's father, as from Sophia's parent to Ryan's parents.
Asante sana.
Thank you so much.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante sana. Basi la kumalizia ni kwamba tunaonesha familia kama vile mlivyotoa utangulizi wa kwanza kwenu, na sisi tunafanya utangulizi wa kujitambulisha wanafamilia.
As your family introduced everyone to us, we would also like to introduce people from our family.
Tutaanza na baba mzazi wa Sofia.
We're going to start with Sophia's father.
Huyu ndo baba wa Sofia mzazi.
So this is Sophia's father.
Oh.
Mimi kwa majina naitwa Byaombe Abike Mwale.
So his names are Byaombe
Abekia Malete.
Ebiakiamwale. See, even me, I'm having a hard time saying it. But the first name is Byaombe. Maybe that one is easier. Byaombe, his first name.
Huyu hapa ni mama mzazi wa Sofia.
This one here is Sophia's mom.
Kwa majina naitwa Binwa Ebinda.
She goes by Binwa Ebinda. Yeah, Binwa Ebinda. Those are her names. Wanasema mzuri kukutana na wewe.
Amena, mbarikiwe.
Say may God bless you all.
Twende, twende, twende pia. Huyu hapa ni mkubwa ya Sofia.
So this one here is Sophia's elder sister.
Anaitwa Ngena Mata.
So her name is Ngena Martha.
Twende, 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 twende. Huyu hapa ni kaka yake Sofia.
This one here is Sophia's younger brother.
Jina?
My name is Makabo.
His name is Makabo.
Asante.
Ah, he said it in English anyways.
Twende, twende. Tambulishe.
Kwa majina naitwa Lowanga.
My name is Lowanga.
Ni kaka yake ya Sofia.
He's also one of Sophia's younger brothers.
Nice to meet you too.
Twende, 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 twende.
Jina langu ni Baron Biombe.
So pole pole.
Jina? Brown Biombe.
Brown ama Barwani? Barwani.
Barwani.
He goes by Barwani Byaombe. He's also one of Sophia's younger brothers.
My name is Bashir Biombe.
Yeah. Bashir Byaombe, that's his name.
Kaka yake Sofia.
Also one of Sophia's younger brothers.
Twende, twende, twende.
His name is Olivier Byaombe. He's also one of her younger brothers. Her name is Laura.
Nani, nani, twende.
What?
Okay.
Her name is
Mloko Sofia. Zaina Byaombe.
Zaina Byaombe. She's one of Sophia's younger sisters.
Bebe
Ashina hapa?
All right.
Huyu hapa ni mjomba mtu Sofia.
Mjomba mtu ndio nani? Kaka mjomba tu.
Mjomba, mjomba tu.
Mjomba hivyo hivyo.
Yeah.
So he's Sophia's uncle.
Maybe we can give him a Penn State coat.
Na wengine ni wale wako pale.
Masomo ulisomaka hapo ama?
Hello. Wengine wajomba ni wale upande ule.
Some of the other family members and uncles are over there.
Asante sana.
Thank you so much.
Mjomba mtu. Mwingine huyo hapa.
Another uncle of Sophia is here.
Bazemo yana sasa tusotangaza staff yenu vile.
Unaitwa nani?
My name is Kasengesengo Lomwene.
Eh?
His name is Kasengesengo Lumwene.
Asante sana. Asante.
Thank you.
Na imebaki hatua yangu ya mimi kujitambulisha.
It's my turn now to introduce myself.
Kwa majina naitwa Abedi Kasukulu.
I go by Abedi Kasukulu.
Mimi ni mwanafamilia
I'm one of the family member of this family, like a family of this family, I guess.
na ni moja wa kiongozi wa familia ya community Babembe hapa kwetu Erie.
I'm also the leader of people from the tribe that we call Wabembe. I'm the leader of the people that come from that tribe here in Erie. Marekani mzima?
Erie.
Okay, from Erie, yes.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana na tumesema hongera sana, mmekaribishwa tena. Mtoto wetu amekuwa mtoto na mtoto amekuwa mtoto upande huo. Kwa hiyo tuwalee pande zote mbili kwa amani na furaha.
So we want to say thank you. And our daughter used to be a child, and Ryan also used to be a child from both families, and now they are grown up. I asked that we can take care of them and raise them together.
Na wengine wote mnaoona hapa ni wanafamilia, japokuwa watasema kila mtu kwa majina, lakini tumehudhuria hapa kama wanafamilia kwa kusherekea sherehe njema ya watoto wetu wawili.
And everyone who is here, they are also everyone else who is here, they are also family, even though not everyone is going to introduce themselves by name, but everyone is here as family to celebrate this day, a joyful day that Sophia has allowed us to have together.
Basi asante sana na Mungu atulinde sote.
Bwana maneno hapa kuta maneno. Wazazi wataongea.
Kuna nini?
Nauliza. So thank you so much, and that's everything.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you for having us.
Thank you for having us, yes.
Asante kwa kuwapokea.
Thank you all.
Asante sana.
Hapo hao kama wana chakula. Hapo hao kama wana chakula.
Labda kuna cha kusema upande wenyu tunaweza tukakisikiliza.
Say unless your family also has any few words that they want to express themselves with, you guys can go ahead if you have any words that you want.
Just thank you very much. Oh yeah, Anita has something there.
I don't know if you can translate this. I mean, I know they have, but would you translate it? Can you?
I'll try.
Okay.
To the family or just to everyone?
Yes, to the family there.
Okay. Anasema hivi yeye, so Brad is your husband?
Yes. Uh-huh.
Anasema yeye na bwana yake Brad wana furaha sana kwa kuweza kupata njia ya kukutana na nyinyi na kujuana na nyinyi. Anasema watakuwa naombea Ryan na Sofia kusema waweze kuanza maisha yao pamoja vizuri. Anasema tunajua kusema kutoka kwenye mainchi na ma desturi tofauti, tunajua nawaomba kusema muweze kupokea hii Biblia kama ishara ya kuonesha kusema tunakabula sisi wote imani moya ndani ya Mungu, na tunaomba kusema Mungu endelee kubariki familia zetu na endelee kuleta heshima katikati yetu, kwetu na kwenu. Do you keep this or should I give it?
Oh, you can give that.
Okay.
Yeah.
Hii njo.
Zawadi hiyo.
She said thank you.
And you're welcome. You're welcome. Thank you. Nice to meet you.
Okay.
And
Byola nana nsongani.
Yola na tongani obe. Yola na tongani obe.
Basongani.
Hopefully I've said it.
Kitambo cha anya nani cha anye mwesongani mwe picha bambie wasenga biza picha.
Those two are Basongani. What's that mean? Yes, we call Basongani.
Uwo yose
I married a daughter. My father
Hii ni ua tu.
and the daughter father, they are Songani.
Anasema watoto wanapendaka na chocolate sana, ndio wanawapatia.
They call one name Basongani. Like you can call schools, parents, land.
They would like to take some pictures with you and with this all these things.
Those two are Songani. That's common name in our language. I don't know how to explain in English.
Kama
I think they want a picture of you.
So we get the chicken in there too?
You tuchukue na kamera.
Because of for the for the food that we prepared,
Yeah. Ya tulikula.
the food that we prepared and had together.
Tutaomba samahani labda akikuendana sana kwa sababu tumeandaa kimazingira ya Kiafrika.
We are very sorry if this is not a regular food that you eat, because we cook based on what we eat as Africans.
Kwa hiyo tutasema samahani kwa hilo.
So sorry if it didn't, it's not something that you are used to.
Asante sana.
Oh, it was fine.
Thanks, that's it.
Food was very good. Thank you.
Good to try new culture.
Asema ni mzuri kujaribu. Lakini wakati alikuwa anataka kusema, mama alisema toe kwanza zawadi, so akumaliza kusema biara alikuwa anasema.
Okay, karibu.
Because you didn't finish expressing yourself because she had to give the gift. So if you want to finish what you
Oh, I was just going to say thank you for everything. Thank you for the food and all the hospitality.
anasema alikuwa anasema tu, alikuwa anapenda tu kusema asante, asante kwa chakula na asante kwa jinsi mliwapokea.
Asante sana.
And we look forward to getting to know you all.
Na wanapenda kusema waweze kuendelea kujuana na nyinyi mzuri.
Asante sana. Tuko pamoja. Sawa. Tutakuwa pamoja. Tumemaliza.
Yeah, that's it. We're going to continue to be together. So that's it.
Okay.
Thank you.
Mama, you gave life to me, turned a baby into a lady. And Mama, all you had.
Hii ni asili. Hii ni furaha na kuwapokea. Michezo ambayo watacheza hapa ni michezo ya asili na ya kufurahisha, ya kwamba tumefurahi kwa watoto wawili kuungana kuwa pamoja.
So this the song that is playing here is for celebration, and even the dances that will be dancing here is just to celebrate what took place today. So that is just our traditional songs and traditional dances that these ladies are going to perform here.
Oye, mwachima bwena mwailenga. Ale malo oye, mwachima bwena mwailenga. Osiwe nulobambo mwachima bwena mwailenga. Osiwe nulobambo mwachima bwena mwailenga. Ale malo oye, mwachima bwena mwailenga. Ale malo oye, mwachima bwena mwailenga.
Mbika chimwakutamina, mwakutamina mbika chimwakutamina Kongo yetu. Mwakutamina mbika chimwakutamina, mwakutamina mbika chimwakutamina Kongo yetu. Enuwe atunara dunia yo ye ye, tunara dunia bamenyo tunara dunia ye, tunara dunia bamenyo. Atunara dunia yo yo yo, tunara dunia bamenyo.
Mama, you gave life to me, turned a baby No, there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Oh, goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Mama, you gave love to me, turned a young one into a woman. And Mama, all I ever needed was a guarantee of you loving me. 'Cause I know there is no other love like a mother's love for her child. And it hurts so that something so strong someday will become. Must say goodbye. Ooh, yeah. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. But the love you give will always live. You'll always be there every time I call. You are to me the greatest love of all. And when you need me, I'll be there for you always. I'll be there your whole life through. I'll be there, this I promise you. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Till we meet again, until then, goodbye.
Abenu lono suku nile naswakelwa ya molo manga. Ya wanise aule mubuti wa Sofia byaombe ewolongijowa. Achokonjwa lono suku bake bashinlome bachumbela mali lono suku. Abenu bale manga na nsonjwe nimobocha benu mwaya ole. Nakonja mwana bandoko chane na benu mulebole nakonja mwana bake ba olo bana baba mwito wake na mulela bama abalala e balosenda na mulela na kanya la bulo eto ya eto ani mwana lono suku asaki na bole imi ine nkongo Sofia wane nina makene mamolo manga. Ine nike buti bwa binwa ebinda nile mwamba wa bashinyaka numba ya bashe ala nile wa manga na nsongo abenu bale manga e nile mumubocha mutu oboya bwa mwana ni mumubocha Mwechi wena achi mutu oboya muyo ila mwana oboya. Nakanya labula ninaswakilwa yamanga shikinitende. Nantakia maisha mangene. Mandoa wana wakinlome yushina lembe. Mwechi wena achi eba unga mariage lono suka shele mochobe elwa mali. Nakanya labula chani ndome chatu isaka masosisete bange batu wayo. Twasangana ano lono suku toshina swakilwa ya mulumanga nakanya nakocha. Nakocha babondo baino mboka yetu ya iri. O achaba eta banjite yanja busuku na mpaka bino nike baile mombolo wa eno kyanga na mukocha labula mwene omba mwelele shile neni shimulepe mwene ombio shimulepe na kocha nikanya labula manga mwene omba bazidishie acha mwa etela ine lono suku na kocha labula la manga no shikini tende nakanya na mwene omba tu ateleji. Amen.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name, I knew everything had changed. Because of you, I felt my